Haleluya. Biblia inaanza na kusema hivi: ndipo mfalme akamwambia Itai Mgiti, mbona wewe unakwenda pamoja nasi? Rudi ukae na mfalme, maana wewe umgeni, tena umtu aliyefukuzwa mahali pako mwenyewe. Kwa kuwa umekuja jana tu, kwa nini kunisumbua nikusumbue leo na kukuzungusha huku na huku pamoja nasi, nami hapa naenda niwezapo kwenda? Rudi uwarudishe na ndugu zako, rehema na kweli ziwe pamoja naye. Naye Itai akajibu mfalme akasema, kama aishivyo Bwana na bwana wangu mfalme aishivyo, hakika yake kila mahali atakapokuwa mfalme bwana wangu, ikiwa ni kwa kufa au ikiwa ni kwa kuishi, ndipo atakapokuwa mtumwa wako. Basi Daudi akamwambia Itai, haya, enenda ukavuke. Akavuka Itai Mgiti na watu wake wote na watoto wadogo wote aliokuwa pamoja naye. Na nchi yote ikalia kwa sauti kuu, na watu wote wakavuka. Mfalme mwenyewe naye akavuka kile kijito cha Kidroni, na hao watu wote wakavuka wakielekea njia ya nyika. Tazama, Sadoki naye akaja Mlawi, akaja na Walawi wote pamoja naye, huku wakilichukua sanduku la agano la Mungu. Kisha wakalitua hilo sanduku la Mungu. Abiathari naye akapanda juu hata watu wote walipokwisha kuutoka mji. Amen. Tunaweza fikisha hapo. Biblia inasema hivi, niende kwa kifupi. Wakati Absalom alifanya vita na Daudi baba yake, na ripoti ikafikia Daudi, akaambiwa ya kwamba sasa vile ambavyo Absalom alikwambia anaenda kutoa sacrifice ya nadhiri, vile alikuwa amesema, alikudanganya. Amekusanya jeshi kubwa Hebroni, na sasa wanataka kubadilisha serikali. Amen. Na Daudi akasikia uchungu, akaita jeshi ya vita ili ya kwamba aende katika vita. Na mahali ambapo tumesoma kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Itai Mugiti. Ukienda kumwita no mwita Muhiti. Alikuwa Mugiti. Yeah? Na huyu mtu Itai, na sababu nataka tuombe tuhubiri pamoja, niangalilie mtu tu kama Mama Eli, mwambie unajua Itai alikuwa Muhiti kana Muhiti. Haleluya, kana Muhiti. Oh, kana Muhiti, yani mtu ambaye anapenda kugita. Huyu jamaa ndiye nataka nihubiri kuhusu, wapendwa. Daudi akamwangalia akamuuliza ya kwamba kwa nini unaenda na mimi na wewe umekuja juzi? Hata sio hivyo tu, hata ni kunyang'anywa umenyang'anywa kule ambacho kulikuwa kwao. My God, I had a message to somebody today ya kwamba 2025 inaweza kuwa imekunyang'anya. My God, hallelujah. Andũ a Ngai, reke ndĩmwĩre, nimetafuta Mungu, nimeomba. Bwana asifiwe sana. Na nimeshukuru Mungu kwa sababu ile moto imeshuka. Nilisahau kumwambia Bwana tupatie moto kiasi. Sasa imekuja na zaidi zaidi sana, but ni mzuri zaidi. Huyu mtu alikuwa ametoka kwao na tayari hata kule ambapo ametoka amenyang'anywa kile alikuwa nacho. So ninataka kuzungumzia watu hapa ambao ninaona wako macho. Mnajua 2025 kumekuwa na changamoto, ni kweli.
Na tuseme ukweli. Bwana asifiwe sana. Na kuna vitu ambazo zilikuwa zetu na tumenyang'anywa. Na kile ambacho kimetunyang'anya, wengine hauna uhakika ni mtu fulani alikunyang'anya, lakini ulikuwa naye. But umejikuta ya kwamba hauna kile kitu. Hata nimekumbuka Mama Hope bana ako hapa. Kuna siku alisalimiwa na mtu hapo tu karibu kwa meja area hiyo, na akanyang'anywa kile ambacho alicho nacho. 50,000 zikaenda. So ninazungumzia watu ambao wamekuja kesha ya 2025 wakiingia 2026 andũ matunyĩtwo. Can you turn to your neighbor umuulize kuna kitu umenyang'anywa? Hallelujah. Kuna kitu kimeenda. Maana ninaamini ya kwamba Mungu ambaye anarejesha. Lois, I believe in the God that is God of restoration. And after restoration, he can establish somebody somewhere. Hey! Hallelujah. Huyu mtu ambaye anaitwa Itai nilimpenda na moyo wangu wote. Hata kama alikuwa Mhiti, I love it man. Nilipenda tu. Alikuwa amenyang'anywa vitu zake, na pia alikuwa mtu ambaye ni mgeni. Ni mgeni machoni pa Daudi. Kwa hivyo hawakuwa wamejuana sana, hawakuwa wameendaenda na yeye sana. Ikafika mahali akamuuliza ya kwamba, je, unaenda na mimi kwa nini? Na wewe umekuja juzi, na wewe haujakaakaa. Akasimamisha visababu nyingi ambazo zingetuma my father meshatereza laba. Kuna visababu zingi ama nyingi zingetuma nisiingie 2026, but I am here today. 2026 I'm here. Hey! Hallelujah. Mfalme anamwangalia mundu wa Ngai nĩ na 2026 kuingira. Mambo yale yalikuwa yametuzunguka, mambo yale yalikuwa hapa na hapa, yalikuwa mengi sana, lakini by the grace of God we are here now. Tumebisha na tayari mlango umefunguka, na tayari niko tayari nitabirie mtu mahali hapa ambaye amekuwa akiumwa na kichwa sana, ninenee mtu mahali hapa ambaye alikwama miaka yake yote, by the grace of God mambo yake yafunguke katika neema hiyo ya Mungu. Basi neno la Mungu linasema ya kwamba Itai akaambiwa na mfalme ya kwamba sasa wewe rudi nyumbani ukakae, ama urudi kwenu ukakae na mfalme wenu. Itai akamwambia mfalme, kama vile Mungu aishivyo, otoreka yaturaga muthamaki thikĩrĩria, ona korwo wathiĩ gĩkuũ-inĩ, hata kama utaenda katika kifo, mimi nitakuwa pamoja na wewe my father. Bwana asifiwe sana. Nitaandamana pamoja na wewe. I want to declare something, my brother, my sister. Maana niko na pointi tatu ambao nataka ushike zikusaidie mwaka huu na hata mimi siweze kunisaidia. Itai akaambia mfalme ya kwamba mimi sitarudi, mimi ndigũcoka. Na nikĩndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, Itai alikuwa na watoto wadogo wachanga. Mwathani, haleluya. Ni kama mtu ambaye yuko hapa, unajua saa hii ninaona Joy ndio ako na katoto kachanga kadogo, hana muduki. Kuna mtu mwingine ana katoto kachanga. Kesha nyingi watoto wachanga, oh, Muthoni ngumurete na kana. Kesha nyingi za watoto wachanga hawakujali kesha. Andũ aritũ kana ndaure kũrutwo nĩ kuga atĩa? Watu wazito, tutumie hiyo. Wazito na wakongwe, wazee wa miaka. Amina. Wale ambao wamebarikiwa kutuliko wanaangaliaga, wanauliza, mnaniambia niende kesha nifanye nini? Can I park my car there? Niingie kesha nikose usingizi? Why? Wanakuwaga na visababu nyingi sana. Itai akamwambia mfalme ya kwamba mimi sirudi, niĩ ngũthiĩ nawe, oi ndagũthaitha.
Ombi langu ni hili, mtu wa Mungu, ya kwamba Mungu akusaidie na anisaidie, ya kwamba mwaka wa 2026 ya kwamba hatutaachana na Mungu. Oh my Father, hata kama changamoto zinaweza kuja, tutaziambia kwamba mimi Baba nitaandamana na wewe. Haleluya. Si unishikie hii, mtu wa Mungu, pointi moja ya kwamba mapenzi ya Mungu ni ya kwamba kila moja ambao umekuja Ark, nikwambie ya kwamba andamana na Mungu na usimuache. Amen. Ukimwacha Mungu umepoteza. Haleluya. Akavuka mto ambao unaitwa Kidron kwa Kiswahili. Kidron is a valley. Ti rũĩ rũnene. It's just a valley. No ke maithori. Ngai. Daudi akĩrire, reke ndĩmwĩre andũ a Ngai, as we pass on Kidron. Sasa unaweza niguzia mtu mwambie kuna Kidron leo tumevuka. Tumevuka 2025 ilikuwa inakaa Kidron. Nĩtwakĩra Kidron. It is a valley that is for painful. Nĩ keruo kana kuaga na uchungu, yani ukikavuka nĩ arĩa mũndũ akiraga akaigua ukaigua tarĩ mũrigo wa gũkwo. Kwĩna andũ makĩra Kidroni na nĩ ndĩramona. Haleluya. Kuna watu wamevuka kavali ya Kidron, na Kidron watu wa Mungu, hata Yesu alivuka hiyo hiyo tu Kidron. Wakati Judas alimsaliti, kwa uchungu wa moyo wa Yesu alivuka hiyo mto, hiyo kavari kanaitwa Kidron. Ni kavari ona ti rũĩ, no ni karitũ. Rĩu njĩrĩra mũndũ ni kavari gaka kararĩ o kavari. Ah, hallelujah. It was just a valley. It is not a river. It is not an ocean. It was a Kidron. Ni Kidroni. Na hiyo Kidron sio kubwa, kalikuwa kadogo tu, na neema ya Mungu imetubeba. Jameni, tumeivuka leo. Si niseme mara tena ya kwamba the Calvary of Kidron, somebody here in our midst leo Mungu amepatia the grace of God ya kwamba Kidron imepita, sasa ninaenda ng'ambo ingine. Tumevuka Kidron, kuna mahali ambapo tunaenda, na mahali ambapo tunaelekezwa ni mahali ambapo Mungu atatuelekeza, ni mahali Mungu atatusaidia. Maana kuna Mlawi ambaye anaitwa Sadoki aliyekuwa na sanduku la agano. Kabla nifike hapa, mtu wa Mungu, Itai huyu mtu wa Mungu, haleluya. Naona watu wako hapo, tuko Kidron bado, tuvukire. Tumevuka hiyo ka Kidroni, just a kavari, na ni kavari ambao kanakuwa kagumu. Amen. Pastor Grace Nurajigwa, Kidron ni mahali ambapo, haleluya, ni mahali ambapo ukivuka unalia machozi, unalia machozi, unamwambia Baba, I thank God kwa sababu kuna mahali umenivukisha. I want to declare to somebody today ya kwamba leo nina imani ya kwamba umevuka Kidron. Ulikuwa umegojeka sana sukari, Mungu akuachilie. Ilikuwa Kidron. Awi. Umekatiwa tu maji na stima, ilikuwa Kidroni. Hey, hey. Kulikuwa kumekosa, hata washirika wanakuangalia wanaona kama uko late hours. Washirika na wachungaji hao wanaongelesha, unaongelesha mshirika anauliza nikio yokihe, kwa sababu ya roho ya madharau. Hiyo ni Kakidroni tu. Amen. Kakidroni ni mahali ambapo mama Shiro ulikopesha mtu, lakini ukigojea Disemba kitabu atakuja kusoma haria mwetagĩrĩra nĩegũka kũrĩhĩra Gakidro ndonoka ona ũraiguire na ainũkire gĩcagi. Ukisikiza sikiza unasikia alienda gĩcagi. Bwana asifiwe sana. Kuna watu hapo wamepitia Kidron, ninaona. Amen. Kidron ni mahali ambapo landlord anasimama anakuita maneno yote anataka, na tondu nĩngũmũrathĩra mũtuĩke landlord na landlady. Amina. Tutuĩke landlady mena mĩtugo, tukimenyaga andũ acio makomborete matigatũra kũu. Mwathani ndĩrauga atĩrĩrĩ, Nũranjigua Kidron rĩ ni mahali ambapo hata customer hawezi kuja kupima nguo. Ukiweka ukiwa ugishuria hata hiyo unaanga trouser kazuri, hana haja nayo kwa sababu kuna kavari ambao kamesimama na kalikuwa kamenyeta sana. Kakidron ni mahali ambapo kakisimama hakuna mtu anaweza kukuuliza mpaka unauza nini. The Kidron. Ukifanya kazi badala ulipwe in advance, kwa sababu Kidron imesimama ikiwa kavari, hata mshahara unaekewa uigagĩrwo wega tondu nĩ gakidironi. Haleluya! Kakidron ni mahali ambapo ulianza mke wako vizuri Januari, mlikuwa mnaongea na yeye sawa sawa, lakini ilipofika mwezi wa sita, asante Danieli, kakidron kakasimama, karugama gombereka, kanasimama tu hapo na kanasema hapa hautapi. Oh my Father, ndoka na tha cia Ngai na maguta mawa nikwambia kwamba Mungu atatupitisha hii kitu, hii Kidron tutavuka tu mkalimani by the grace of God.